Kichwa cha somo nasema kila kilichozaliwa na Mungu ushindana na ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu ushindana na ulimwengu. Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu, unafikiri kazi rahisi? Kwa hiyo uliokoka ukisema mimi nimeokoka, haleluya, nampenda Yesu, haleluya, unakaa kibosi bosi, pole. Ni vita kila mahali, huku ni mashambulizi, kule ni mashambulizi, huko, yani kila mahali ni vita. Maana wewe umejitoa kwenye ile giza, umejiweka sehemu pazuri penye nuru. Wewe unafikiri wale waacha kule wanafurahia? Wanasema yule, yani yule mashina ya kusaga na kukoboa alipokuwa kule kwenye giza, kwa tunapata faida sana. Lakini sasa ametukimbia, hatupati faida, ndo vita vinaanza. Unasikia? Oh, huyu Freemason, oh huyu anaangua mapepo, oh huyu, oh huyu, oh huyu. Jamani, kwa sababu nini? Kilichozaliwa na Mungu ushindana ni vita. Kwa mtu aliyokoka ni kukaa kila saa hivi na mkuki, unajiami adui anatokea mlango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Siongelee uchukue kimwili, kiroho. Unavaa silaha za vita. Unaivaa, unaichukua Waefeso hiyo. Waefeso 6 kuanzia 10 hadi 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua umeokoka, simama. Acha mambo mengi, unachelewa. Ili Mungu ajitukuze, lazima ujilinde. Ili Mungu ajitukuze, lazima nao ujikane kweli kweli. Usione vitu Mungu anavifanya kwenye kanisa ukafikiri labda tunapangaga. Mimi sijaipangaga na mtu, wala sijaipatanaga na mtu, wala sitawahi kupatana na mtu, maana Mungu hasaidiwagi kazi. Si ndio? Tulikuwepo hapa Alhamisi, nimekuja na Adija, sawa, mjukuu wa bibi. Nimekuja naye vizuri, kabeba na begi, anakuja huku anapata surprise. Si ndio? Kwamba Yesu yeye anaga dini. Si ndio? Nimekuja naye vizuri kabisa, hata sijui kama kuna matatizo huko ndani. Sijui. Amekaa hapo, huku mimi naendelea huku ndo nasikia vitu vinagonga gonga, vimshaleshale vinaambiwa angalia, keep your left hand. Yaani angalia mkono wako wa kushoto. Nikageuka. Nikamwangalia. Yeye hajui namwangalia. Mimi nikaendelea kuhubiri tu. Nikasema Mungu wa kwanza si wa huko. Wana staili zao. Naendelea sauti na kasema sasa nifanyaje? Kama nitumie hekima za Selemani. Kaambia mpendwa, kwa Yesu hakunaga ubaguzi. Ila kuna kitu Yesu ukimwamini anakufanyia hapa hapa, kinaishia hapa. Lakini nashukuru kwa sababu kale kaneema kako. Sawa? Ni basi tu ni vile amejificha kwa sababu baba ni na mama amekubali kuwa, lakini ile neema ya Kristo hii, kwani likiambia kafunge macho? Yeye alijuaje akija kwa Kristo tunafungaga macho? Yeye aligundua nini? Kama Ukristo ndani yake haupo. Hata ukibadilisha dini mzee, kama ulizaliwa ni Mkristo ukaenda kwenye dini nyingine, ikifika wakati wa neema utajua kabisa kwamba nilipoteza neema. Yule alijitambua. Na nikasema simgusi. Maana mama yake mkubwa aliuliza swali moja tata. Akasema hivi watu hii nguvu mtu anaangushwa kule ni ya Mungu kweli? Nikaambia kwa nini sio ya Mungu? Nikaambia Mungu nataka leo ufanye kitu kimoja tu cha kumsaidia ili naye apone. Akaja na nani? Na mtoto wake. Simama pale, simama hapa. Mkono wa Yesu tu nikanyosha hapo. Hey. Kama sio mpendo moja kumwambia mshikilie, alikuwa anaondoka na kiti huko nyuma. Nguvu ya Mungu haisaidiwi. Mimi sikumgusa wala sikumpa kitu. Mimi nilisema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufungua kwenye kwa kifungo chekewa kwenye tumbo.
Mzinga. Naona sasa mamake akashtuka na kumbe zinakuaga hivi kweli? Ala, kumbe sio kitu ambacho tunaonaga onaga. Sasa moyo wake ukahamia kwangu.
Amina.
Akaona kumbe wakina wadogo zangu na wadogo zangu na mamangu kumbe wako sehemu sahihi.
Amina.
Umeona? Alikuja na mashaka mashaka. Anajidadisi dadisi, lakini mimi sio mwongeaji. Najibu kile ninachotoka kukijibu.
Amina.
Alipokutana na hiyo ajali kazini, akasema kweli Yesu yuko.
Amina.
Yesu yuko. Kumbe naye alikuwa na kashida kake. Yesu akamuita njoo. Tumetoka kwa mtoto, njoo na wewe kwako iko. Na yeye dawa. Mtumishi mmoja akamwambia shukuru, akaa ameshika mkono wangu. Unajua kama hujakaa vizuri ukishika mkono, kama nguvu yako ni ndogo, ile nguvu ya Mungu lazima ikuhangaishe. Kaja akakamata mkono wa Bwana. Kaona hapa hapa nataka nikae. Nataka nipokee na mimi kitu. Alivyoanza kuomba alijikuta yuko chini. Kwa nini? Kaunganishwa na mkono wenye nguvu wa Kristo.
Amen.
Muone? Kwa kaka mkono na kapenda kwa sababu najua kanatembea na upako wa nani? Hey, kaja mwenyewe kakamata, naambia kamata vizuri eh. Sikaja mwenyewe hapo. Shika. Kashika na binti yake hapo. Nikaona huku mishale inatembea huku na huku. Huku na huku, sebene ya Yesu inachezwa hapo. Watu wakashindwa kujizuia, mtu huyo. Piga magoti, kaendelea na ibada yake, akasema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Mungu haishikiki wala haipimwi kwa macho. Ina nguvu kuliko tunavyofikiri. Ndio maana tunaambiwa kila kilichozaliwa na Mungu ushindana na ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha kwanza, waraka wa Yohana 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza, kama kuna mtu amefika hapo. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5 unasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushindana na ulimwengu. Si ndio eh? Kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushindana. Kwa hiyo kumbe sisi tuliookoka, si ndio eh? Tumezaliwa na Mungu. Tumejitoa kwenye asili ya kibinadamu wa kawaida. Maana sisi ni uzao wa Mungu, hatutendi dhambi. Kwa hiyo sasa sisi ile sehemu tuliotoka ndio imekuwa sehemu yako ya vita. Si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii ulikuwa umeajiriwa mahali, ukaonekana unafanya kazi nzuri, baada ya muda ukajiwekeza, ukaenda ukafungua kampuni yako, ikawa na biashara kama ile ile pale ulipokuwa umeajiriwa na bosi wako. Wewe unategemea bosi wako atakupenda? Lazima kufanya nini? Kwa sababu akiangalia ni uzao wa wapi? Wa kwenye ile kazi yake. Kwa hiyo umeenda kufungua kazi kama kwa masoko yamepungua, maana wewe ndio uko umeshika masoko. Kwa lazima chokochoko zianze, lazima uadui uanze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila kilichozaliwa na Mungu ushindana na ulimwengu. Inaendelea. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa imani tunaishinda vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa imani tunasonga mbele.
Amina.
Wanatupa mishale lakini unasema nitakomaa.
Amen.
Wanatupa mishale unasema ninavimba. Yaani wanafanya vitu unasema ninaenda mbele. Kwa sababu injili ni mbele.
Amen.
Usirudi nyuma. Ukishaanza safari ya imani ni mbele kwa mbele.
Amina.
Ukigeuka nyuma utakuwa kama ile jiwe la chumvi, mke wa Lutu. Anaambia usigeuke nyuma, kiherehere huyo.
Kugeuka namna kakutana upepo chumvi. Ndio mpaka leo tunaitumia kwenye vyakula. Hey, sasa mtageuka kuwa chumvi sinatumia kwenye chakula. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Niendelea mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Si ndio? Huyu ndo ataishinda imani. Yule aaminie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana nani? Tayari umejiambatanisha kwa njia ya imani. Umeuthubutu ukajua ukweli wa mambo ya imani. Maana duniani kuna imani nyingi. Kuna za kiganga, kuna imani ya Mungu aliye hai. Si ndio? Kwa wewe ukishajua kwamba huyu ndio Yesu, hebu ng'ang'ania hapo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ng'ang'ania hapo. Mwambie Yesu, nimekuona toka mbali. Na ulinijua mimi toka sijazaliwa tumboni kwa mama yangu. Ulinitakasa, unakanyeka juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitujua angali tuko tumboni. Pilisho hata mama, yani unajua sio tu toka tumboni kwa mama zetu. Kabla hata hajawekwa misingi ya ulimwengu, Yesu alishatujua kwamba hapa atatoka mashine ya kusaga na kukoboa.
Amina. Amen.
Na subiri yale majira kuandanisha mama huyu na baba huyu. Hapa alijua God Love atazaliwa, akawa anasubiri mama Kaya na baba Kaya wakutane. Hapa alisubiriwa mama Gilo ampate mwenza wake.
Amina.
Ili nani azaliwe? Ainesi na Gilo na wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale akasubiri mama Gifti, kampata Gifti mwenyewe na nani? Na mtoto wake mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Mungu alitujua kabla hajaweka misingi ya ulimwengu. Na Mungu alijua hata tukiwa pale chini kwamba hema litakuwa mahali fulani. Lakini hatukuwa tunajua. Hatukuwa tunajua. Ndio maana mama akaja kwa ramani akapotea, lakini hakukata tamaa. Mama amekuja sasa, nataka nikamwone mashine ya kusaga na kukoboa. Mbona kanisa lake lina turubai turubai? Mbona lilopelekwa sio lenyewe? Hapana, irudishe kule kule ulipojitoa.
Amina.
Kakubali kupotea lakini afike. Kwa sababu kwa kuna mpango wa Mungu.
Amen.
Kila jambo linalofanyika kwenye maisha ya mtu ya kiroho lina kusudi nyuma yake.
Amina.
Ukiona mafanikio yanakuja, basi ujue ulikuwa mtoaji mzuri. Ukiona unapendwa na watu sana, basi ujue ulikuwa ni rafiki mwema mzuri.
Amen.
Ukiona kila mtu atakuwa karibu na, basi ujue wewe ni mtu wa watu mzuri.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijajuaga nitakutanaga nitakuja kupata mama. Nilikuwa nimekaliwa pale. Nikazindikwa na kuzindikwa na kibarakashe. Upumui mzee. Chakula kishafunikiwa namna hii, inasui maji ikaukie iive. Kwa hiyo nilikuwa ni jipu sasa nasema la kutumbua ni nani sijui. Kila mtu akija mwenye macho ya ndani, aya baba pambana. Pambana. Nikaulizwa swali moja hivi, akaniambia una watoto wangapi? Nikamwambia na watoto kama kwenye 18 20. Wana ushirikiano mzuri. Kaambia una maana gani? Unajua kuna vitu ukiulizwa unajifanya kwanza hutaki kusema ukweli. Na mimi ni mjanja, najua hapa nategwa kwa maneno ya kinywa changu. Nikasema wako vizuri kabisa. Tunapendana, injili nasonga mbele. Nikasema unajidanganya. Nikasema nakudanganyaje mtumishi? Wewe usipokaa vizuri utayumbishwa sana. Hilo neno likawa kwangu baya. Nikasema nikaaje vizuri sasa? Kwani nimekaa vibaya? Wapi napokosea? Nikaa ni mawazo. Kumbe jaribu linakuja mbele yangu bwana. Hey, mtoto wa cheusi sasa nikaanza mapicha picha. Siku nimeamka tu hivi. Kaja kanisani. Fika kanisani. Kaniambia, siku hizi una upendo nami kabisa. Kaambia, upendo gani unamaanisha mtu wa Mungu? Upendo wako umehamia kule. Nikamwambia wewe umegundua nini katika hilo? Unaonekana tu siku hizi unisikilizi, upendo umehamia kule.
Wale ni wajuzi. Nikamwambia hivi, wewe unamkaga unatumwa, ni akili yako au nini umeona? Nikasema huyu atakuwa amepalangana na baba, hebu acha nijifanye mjinga. Kapite usiku. Siku ile mkaja Jumapili, kaanza kutabiri unafiki. Baba, watu wanakuja sasa, lazima ujipende sana. Nikasema mbona ndio anarudia tena, nimpendaje? Nimpendaje? Nikana linaniumiza mimi kichwa. Nikana mtafakari, nikamwambia Mungu, hebu nisaidie kujua hichi kitu maana yake nini nyuma ya pazia. Sikielewi. Sio mama akaja. Mwanangu mtumishi, nakupa ile eneo hapa ujenge. Nilivyokuwa naenda pale nipaweke wakfu namna hii, kufika pale miguu ikakataliwa. Kinyanyua mkono, mkono umekataliwa. Nikasema lau ni wa kushoto kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nyingi. Kanyanyua huu, hakuna mkono unaokubali. Kama mama anashukuru, nimepaona. Sasa nikaa najiuliza, kwa nini pale imekataa? Kienda kwenda kuliombea eneo, kwa nini inakataa? Kuna nini? Kaambia Mungu anajua kusudia wewe kukataa pale. Kaja nikaambiwa, kabla tujajenga kanisa, jenga nyumba ya kuishi. Unaona watu wanavyotegwaga eh? Nategwa hapo mzee. Hawajui kwamba naye boss ambaye anaangalia huku na huku.
Amina. Amina.
Wanaenda kibinadamu na wenzake naenda kiroho zaidi.
Mm.
Wakipigwa mabomu ya nyikutagi. Kumbe bwana, nilikuwa nimepewa mke pasipo mimi kujua. Kwa nilikuwa nikijenga, siku Esther akiniletea chakula, anamelemeta, anamelemeta. Nilivyojua, nikasema sijengi mzee.
Mm.
Wacha nibaki kwenye turubai.
Amina.
He? Hivi jamani, tumuogope hata Yesu eti. Hivi ushaonaga wapi imeandikwa hilo neno? Mwanaume mmoja atawatumikia wake wawili. Wapi? Sasa nikasema acha niendelee tena kidogo. Kwa tunaendelea hivyo hivyo, najipa moyo tutafika, tutafika, lakini hayo nishaijua, nikakataa. Siku moja nikaambiwa sasa kwa mdomo hivi, kwani huwezi kuoa mke ya pili kaini ya huku ile ya kule? Mama huyo kasema huyu ndo anamfundisha Esther kukalia wanaume.
Mm.
Nikapangua, kasema linanihukumu, lakini kama kuna mahali ipo nionyesheni, lakini tatoa ndugu, sio mimi.
Amina.
Tatoa ndugu, mimi siwezi. Kama liko huku nitatoa ndugu mwingine badala yangu, maana nimeshaangalia kule kwamba hatutafika. Hata kama ningekuwa sina, hatutafika.
Mm.
Ukiona kitu unapewa bure bure namna hii, lazima ujiulize kina nini. Yaani mtoto akupe tu, chukua, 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 usirudishie. Kaa nacho tumia, tumia kwanza. Wewe unategwa. Mwambie nipe, sitaki mambo kuniambia chukua tumia kwanza, nipe mazima.
Mm.
Lakini tumia kwanza, sitaki. Ndio hizo stories sasa zikaanza kubadilika pale. Kaanza kusikia kiwanja nimempa Esther. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu nimekataa dili.
Mm.
Hii ni siri jamani, naifuna naishia hapa.
Amina.
Hii ni dili nilichomoa nje.
Mm.
Kwa hiyo nao akabadilisha mfumo. Sema kwa hiyo tunampa kiwanja afanye kanisa alafu atake kuishi na binti yetu ya kazi gani? Kageuziwa kibao. Ili eneo mtumishi kaitwa kikao. Nikisema mimi naitisha changu kanisani sipewi. Hapana, ulikuja na Esther. Nikamwambia sasa tukiweka kikao ndani na maana huyu mimi ni mke wangu. Kwa mnajifanya mimi kikao mimi na mke wa au huyu mume wangu. Si ndio?
Mm.
Kwani naeleweka? Sieleweki. Inabidi niwe mpole. Bwana asifiwe sana. Inabidi wewe?
Pole.
Unajua mchungaji ni mvumilivu sana.
Mm.
Ndio sifa kuwa mchungaji.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwinjilisti asingeweza kusubiria. Makofi mtu angetandikwa. Lakini nilivumilia. Na matusi yote. Na udhalishaji wote.
Najua yuko Bwana wa majeshi.
Amen.
Huyu akikuita anajua alipokusafishia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie tena Yohana 17. Hapa kuna upepo mzuri mpaka raha. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma 14. Anasema hivi: mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. 16. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hapa, haya ni maombi ya Yesu, alikuwa anajiaminisha kwa Baba yake Mungu kwamba hawa sio ulimwengu kama mimi nilivyo sio ulimwengu, si ndio eh? Ila Baba nimewalinda na yule muovu, si ndio eh? Kwa sababu anajua kila kilichozaliwa na Mungu hushindana na ulimwengu, si ndio eh? Na anasema hivi, Baba uwatakase na ile kweli. Kweli ukijifunga viunoni mwetu na midomoni mwetu unasonga mbele, adui hata kuweza.
Amina.
Kila anapojaribu anakukuta huko vizuri. Akitokea kushoto Yesu yuko, akitokea kulia Yesu yuko, akitokea nyuma Yesu yuko, akitokea mbele Yesu yuko. Ataingia wapi? Ye ni moto tu kupiga chini kile, unaambia malizika mwenyewe, si umeingia mwenyewe? Unajua kuna msemo anasema nyumba ya shetani mwendazimu. Sasa mwanazimu akiingia analia nini? Aondoke? Saliingia mwenyewe, kwamba anaangalia ule moto unafaa wa transformer au wa generator, anakuta mzee ni moto ambao uzimikagi, ni wa milele.
Eh.
Wewe ni kuchomeka tu mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuende tena kwenye waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza. Najaribu kwenda haraka haraka tumalize mapema tuingie kwenye kazi zingine. Waraka wa kwanza wa Yohana 18 5:18 inasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila aliyezaliwa na Mungu anafanya dhambi eh? Eh? Kwa nini asifanye dhambi? Mungu ni mtakatifu, hajui dhambi ni nini. Kwa kila aliyozaliwa na Mungu hujilinda asitende dhambi, ili yule mwovu asimguse. Kwa unapotenda dhambi unaukaribisha uso wa uovu. Anakuja kuwa rafiki. Leo umeonja mara moja, sasa kumbe ni katamu eh. Kesho unaingia na mguu mwingine. He, mbona tamu hivi? Ero. Unaamua kugeuka kabisa, unasema sasa naingia mazima. Ndio baadaye anza kuwapiga Wakristo wenzio. What? Ushamuonaga Yesu? Eh? Nani alishaye kumuonaga Yesu? Woi. Mimi nishaokokaga eti. Nilikuwa naimba mpaka nikinyanyua maiki namna hizi nasimamaga. Unajua huyo hayuko. Kapoteza network. Wa kusaidiwa. Si ndio eh? Kila aliyezaliwa na Mungu ujilinda asitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujue hilo neno, twende kwenye waraka wa Petro. Waraka wa Petro wa kwanza Waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 unasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Umeona? Tumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu inayoharibika, bali ni kwa neno la Mungu, si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kila aliyozaliwa na Mungu atendi dhambi, na ujilinda asitende dhambi, ili adui asimguse. Ukiona guso lazima ujiangalie, ni wapi nimefungua mlango? Ni kinywa, ni nguo, ni hatua, ni nywele, ni vidole, ni chakula, ni macho, ni masikio, ni mdomo, ni nini unatafuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajitathmini mwenyewe katika maisha yako ya ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tunayalie tena waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Inasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bado narudi pale pale, aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, maana uzao wake wakaa ndani yake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwani wewe uangalie Mungu kwanza au Misri kwanza? Ni hali ya mtu. Unajua Mungu sio mbabe, ametuweka huru kuchagua baraka, uzima, mauti au laana. Ni wewe uchague. Ukiona kwenye uzima kuna faa, unasema unaimba kabisa, natembea na Yesu, natembea na Yesu. Unaangalia panalipa, si ndio?
Amina.
Hey, lazima uchague kile unachokuona kinakufaa. Ukiona kuabudu mashetani kuna kufaa, basi Yesu hana shida, lakini anasema siku ya mwisho usije ukajiita Bwana Bwana, atakukataa. Atakukataa kama neno lake lilivyoandika Mathayo 7:21 hadi 23. Wengi watakuja kwa jina langu, Bwana Bwana, tulitoa pepo, Bwana Bwana, tuliponya wagonjwa, Bwana Bwana, tuliwafadhili wajane, Bwana Bwana, tuliwafadhili yatima, Bwana Bwana. Anasema ondokeni, maana siwajui mtokako. Kuna ukataliwa. Kwa hiyo ukishajua umemkumbatia Yesu, usirudi nyuma. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Bwana. Ndio maana, ndio maana, amen. Injili Bwana ni mbele kwa mbele. Hata Yesu hata anapita kwenye misukosuko, akurudigi nyuma. Wanamponda anasema sawa, wanamponda sawa, wanamponda sawa, yeye anaenda ili awapate aliowakusudia, si ndio?
Amina.
Kinacholeta matokeo ni ile kweli. Ukitembea na kweli, lazima ionekane ile kweli, kwa sababu ujuzi wa Mungu hauigizwaji.
Amen.
Mungu humpa mtu sasa na vile mtu anavyotaka.
Amen.
Umeomba kidogo, anakupa kidogo. Umeomba kikubwa, anakupa kikubwa, afu na cha ziada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile mama bwana aliniomba kitu kikubwa sana, anasema, mtumishi, ninaomba uniombee, maana natamani kuomba nisimame muda mrefu, lakini nashindwa. Unajua hii sio kitu kidogo eh? Lakini nikamwambia kwa kuwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, pokea kwa jina la Yesu.
Kaomba zangu huyo. Jumapili asubuhi, no, sio Jumapili, Ijumaa asubuhi niliamkia hapo hapo.